Twende kazi.
Uhali gani mtazamaji wa Global TV? Leo ikiwa ni siku ya tarehe 6 ya mwezi wa pili mwaka 2023. Safari yetu tulianza siku ya jana ambapo ilikuwa ni siku ya tarehe 5 ya mwezi wa pili mwaka 2023 ya kuungana na familia za ndugu jamaa na marafiki na watu wote ambao wanafuatilia taarifa ya mwendelezo wa ajali ambayo ilitokea siku ya tarehe 3 ya mwezi wa pili mwaka 2023 pale mkoani Tanga, iliyosababishwa na mwendo kasi wa lori ambalo lilivaa kosta iliyokuwa imebeba mwili wa marehemu Atanasi Mrema ambaye anaenda kuzikwa nyumbani kwao huko Rombo hapa mkoani Kilimanjaro. Sasa Global TV tumeamua kuungana na Tanzania wote akiwemo pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameelekeza serikali isimamie mazishi ya wapendwa wetu ambao kutokana na ajali hiyo imechukua vifo vya watu 21, huku ndugu 13 wa familia moja wakiwa ni sehemu ya watu ambao wamepoteza uhai huo. Sasa tupo hapa maeneo ya njia panda Himo mkoani Kilimanjaro tukiwa tunaelekea huko Rombo kwa ajili ya kushiriki mazishi na ndugu zetu. Tumeanza safari siku ya jana ambayo nimekuambia usiku, tukitembea tu kwa ajili ya kukufikishia wewe taarifa ya kuonyesha kile ambacho kitajiri kwenye msiba huu ambao umekuwa ni wa tofauti, na kila mmoja anataka kufahamu kwamba safari hii ya mwisho ya ndugu zetu itakuwaje. Hapa sisi tumefika, lakini tunaambiwa kwamba hawa ndugu zetu wameshapita hapa Himo, wamepita majira ya saa 5 hivi, saa 4 kuelekea saa 5. Sasa tumefika hapa majira ya saa 8 usiku. Baada ya kufika hapa tukasema tupumzike kidogo. Baada ya kupumzika, tumeona kosta nyingi ambazo zimekuwa zikifika hapa zikiwa na wapendwa wetu wengine ambao wamefariki, ndugu zao wakiwa kwenye kosta hizo ambao wamesindikiza miili hiyo ya marehemu, wanapumzika hapa Himo. Kutokana na wingi wa kosta hizi, tukapata nafasi ya kuzungumza na wenyeji watueleze kitu gani ambacho huwa kinaendelea hapa, kwa nini wapumzike hapa njia panda Himo na sio sehemu nyingine, na hili linaonekana ni jambo ambalo limekuwa likifanyika kwa muda mrefu. Kuna baadhi ambao wao walidai kwamba huenda wanapokuja kutoka huko na njiani wakifika hapo wanakunywa kinywaji kinakuwa kichwani, hivyo wanaamua kulala hadi muda wa alfajiri, ndipo ambapo wanapeleka miili hiyo nyumbani, huku vichwa tayari vikiwa kidogo kile kilevi kimeshuka chini.
Wapendwa wetu.
Ni kutokana na ile eneo linatambulika kama njia panda, yaani sehemu ambayo ni barabara ambazo zilizokwisha kukutana. Mfano labda maybe hapa unaelekea Marangu, lazima uende mkono wa kulia, unaenda Kibosho lazima uende mkono wa kushoto. Kwa hiyo ndio sababu wengi wao wanapenda kukutana na mahitaji tofauti tofauti.
Na hapa tofauti na hayo mahitaji, kuna siri gani kwa kabila hili au makabila haya yaliyopo hapa mkoa wa Kilimanjaro, ikiwemo kabila kubwa ni Wachaga, Wapare, baadhi kidogo pia kuna Wamasai kule upande wa Siha?
Yaani kihalisia ni kutokana na hapa ndo njia, ni eneo kuu ambalo wanapokutana wafiwa popote walipotoka na sehemu wanapoelekea, mara nyingi hupenda eneo hili.
Labda kwa siku nyinyi ambao mnatazama hapa, yanaweza akapaki magari mangapi au misiba mingapi inaweza ikaja hapa?
Hapa misiba ipo mingi sana. Yaani wakati mwingine hadi wewe mwenyewe unabidi uogope, kwa sababu unaweza kawa gari 10, na ukikumbuka na wewe ni binadamu, na hapo kuna siku yako itafika. Kwa hiyo wao kama wao, wengi wao wanapenda kukutana eneo hili.
Kwa mfano mtu anaweza akaoda nini kabla hajafika hapa ili iwe rahisi, labda akifika akute tayari imeandaliwa?
Mara nyingi wanapenda kupiga simu. Mfano hapa panapatikana vyakula vya mbalimbali. Aidha unakuta wao wameweka kusha kuweka oda mbuzi, nyama ya mbuzi, nyama ya ng'ombe, mtori, vinywaji pia hapa pia napo wanapapenda, kwa sababu ni sehemu ambavyo iba ni maarufu sana.
Na watu wamezoea mtori waga wananywa wakati wa asubuhi tu. Hapa saa 6 za
Yaani hapa muda wowote kuanzia sasa, hata wewe mwenyewe ukienda unashuhudia mtori unapatikana, supu ya ng'ombe inapatikana, supu ya kuku ya kienyeji pia nayo inapatikana.
Kati ya vinywaji vya kilevi na vinywaji baridi ni vipi ambavyo vinanywewa sana na watu wanaokuja hapa?
Hapa wengi Mchaga na pombe, pombe na Mchaga. Sawa sawa. Ndio.
Yabajishirisa bodaboda natoka Livingstone.
Hapa ndo mahali tunafanya kazi usiku kucha. Wanakuja kwa sababu hapa wanapata chakula, mahali ya kupumzika mpaka asubuhi. Hamna shida yoyote, kuna parking nzuri ya magari, hamna mahali mwingine parking ya magari. Kwa hiyo wanakuja hapa ili kupumzika asubuhi akiamka, kwa sababu kuna wengine wako na pombe kichwani wanapumzika asubuhi ili waendelee na safari.
Pombe huwa wanakunywa hapa hapa au huko wanapotoka tayari wanakuwa wameshakunywa?
Mahali wanapotoka wakuta safari ndefu, kwa hiyo wanapitia baa nyingi. Wengine wanasema wanaenda kuchimba dawa, kumbe wanaendelea wengine kunywa ni. Kuendelea na safari, saa nyingine wanalala huku, wanasema mahali ya kupumzika hadi asubuhi ili waendelee na safari, ndio wanapaki hapa njia panda.
Kwa hiyo kunapokucha asubuhi wanakuwa bado wanakunywa au ndo pombe imeisha wanaamua kwenda kupeleka maiti nyumbani?
Inakuwa pombe imeisha, ndo wanaendelea na safari. Peleka maiti yao, labda waenda Arusha au huko Marangu Rombo. Safari zinaendelea.
Kwa hiyo kinachosababisha wao walale hapa hadi asubuhi ni nini?
Kwa sababu unakuta mtu ana usingizi na barabarani na unakuta kaonja kidogo pombe kidogo, kwa hiyo lazima apumzike.
Sawa, utaanza kwa majina yako na kutueleza wewe kama kijana hapa njia panda majira haya ya saa 9 kasoro unatafuta nini hapa?
Kwanza mimi naitwa Frank Wilfesto Shayo, natokea Mamba Marangu, maeneo ya Kisambu, ni mwendesha bodaboda kijiwe kile. Na hapa hivi nimekuja kama kupata burudani na kuenjoy tu maisha.
Nyakati hizi za usiku tunaona kuna gari nyingi ambazo zinawapeleka ndugu zetu kwenye nyumba zao za kudumu kwa maana ya milele. Mara nyingi umekuwa ukiziona na unapoziona unahisi ni kwa nini zinapenda kupaki eneo hili hapa la njia panda na sio sehemu nyingine?
Kwanza cha kwanza hapa hivi, sifa ya kwanza hapa hivi, cha kwanza kuna ulinzi mzuri. Mali ya mtu wala gari la mtu haliwezi haribika. Ulinzi kwa kifupi, yani umejitosheleza. Ndio. Kingine hapa hivi pana mandhari nzuri, parking nzuri, kuna sehemu ya kukaa ukapata chakula, ukapata kinywaji chako, safi kabisa.
Asante sana.
Kingine ambacho kinaelezwa hapa ni kwamba Wachaga huwa au watu wa kaskazini huwa. Tukisema Wachaga watasema tunaleta ukabila sana.
Ndio.
Watu wa mkoa wa Kilimanjaro huwa hawapendi kuingiza maiti nyumbani usiku.
Kuanzia Arusha
Hilo lina ukweli wowote?
Hilo ni kweli kabisa kutokana na nini? So, kwa huku kwetu sisi utamaduni wetu wameshazoea kwamba mwili wa marehemu unafikishwa asubuhi ya alfajiri. Si ndio sifa ya kwanza ya Wachaga kwa upande wa kwetu huku Marangu.
Ikipelekwa usiku ni kama hauingii au ni nini?
Yote ni changamoto yani.
Au watu watajuaje kwamba amefika?
Cha kwanza kupelekwa usiku au kupelekwa usiku au kupelekwa asubuhi, vyote vinaenda kwa wakati mmoja kutokana na nini? Inategemea na uwezo wa familia iliyopata janga hilo la msiba au familia ikoje. Kutokana ukipeleka mwili usiku muda kama kuanzia saa 4 kuendelea, watu watakuwa ni wengi, wanatakiwa kuwale wanywe. Hizo process unakuta familia inashindwa kufanyeje kukidhi hivyo hayo mahitaji.
hawana uwezo wewe.
Cha kwanza hicho. Cha pili, kwa wanaopeleka asubuhi pia ni formula yao, yani wamejikia hivyo, yani ni wao wamependa iwe hivyo.
Yaani katika vigezo na masharti.
Lakini hata ukimpeleka hata usiku au ukimpeleka asubuhi vyote ni sawa tu, ataikuwa ndani, kesho asubuhi atatolewa nje.
Kinachoelezwa kwamba hapa njia panda ni sehemu ambayo ni ya kata mti panda mti, watu wanakunywa bia, wanakunywa mbege, kwa hiyo wanakuwa wamelewa sana, wanasubiria ziishe asubuhi ndo waelekee nyumbani kupeleka mwili. Je, ina ukweli wowote hiyo?
Hiyo sio kweli kutokana na nini? Mtu akiamua kukaa mahali kama hapa hivi, anataka apate hapo burudani yake, kesho kucha aende kwenye shughuli zao. Sio watu waliopo hapa wanakunywa pombe. Kuna wanaotumia vinywaji laini laini, sio jamii ya pombe. Hata kama kina ulevi fulani, lakini akimfanyi mtu afanyeje apoteze network, anakuwa anajielewa tayari.
Kama mimi hapa natumia.
Mwisho lakini sio kwa umuhimu, kuna makabila mengi ambayo wanaamini katika kuzika katika nyumba zao, hasa jamii zetu za Kiafrika. Lakini watu wa Kilimanjaro ni kama mmezidisha sana hiyo kwamba popote atakapofariki mtu lazima arudishwe huku, mnasema kwamba mtu hawezi akazikwa porini.
Brother, kama unavyojua, cha kwanza, sifa yoyote kwanza ya Mchaga anaheshimika nyumbani. Cha kwanza, hata msimu wa masikukuu mnaonaga wenyewe watu Wachaga wanavyofungasha familia zao zote wanakuja wapi? Kijijini. Kwa hiyo pia hivyo hivyo Mchaga yoyote hata akifia, hata kama ni nchi ya tofauti na Tanzania, kwa gharama zozote lazima aletwe kutokana anaheshimika wapi? Nyumbani. Yani Mchaga atakage hapo azikwe tofauti na nyumbani kwake.
Na kuna ukweli wowote kwamba pia hii misiba inapelekwa asubuhi alfajiri kwa sababu ya kuonyesha ufahari kwamba zimekuja kosta ngapi au ameletwa na gari ya namna gani marehemu?
Hiyo brother inaweza kuwa ni kweli kutokana na nini? Saa nyingine Wachaga wanataka sifa Kwa sababu yani kunategemea na kipato chao. Mtu anataka ajionyeshe kwamba huko mjini anaishije na watu, pia yukoje na watu. Kwa hiyo wanavyokuja wingi ndio hivyo hivyo unavyojua mtu anafanyaje, anaishi na watu huko mjini vizuri. Ndio hivyo unavyoona wanakuja watu wengi, watu tofauti tofauti, wakubwa kwa wadogo, hivyo hivyo yani.
Okay. Hapa njia panda mwisho kabisa, vijana mnanufaikaje na uwepo wa hizi biashara nyakati zote masaa 24 hapa biashara zinafanyika, lakini nyakati za usiku wateja wenu wakubwa ni hawa wanaosafirisha ndugu zao, hasa wanaotumia Costa.
Kwa mimi kama mimi nikijiongelea kutokana na fanya kazi yangu ya uendeshaji wa bodaboda, mimi kazi nanufaika nayo kutokana napata abiria. Pia hata kama sio abiria unaweza ukatumwa hichi kimzigo peleka sehemu fulani, hichi nini chakula peleka sehemu fulani, hivyo yani. Yani inakuwapo mfumo wa kazi, yani kazi zipo, na kazi inaingia na kutoka.
Umetisha bwana. Kwa hiyo sasa hivi unapiga toyo unarudi Mamba au unalala huko? Okay, mtazamaji wa Global TV, tuko himo hapa. Tupata nafasi ya kuzungumza na brother ambaye ni miongoni mwa watu ambao tumekueleza kwamba hapa ni sehemu ambapo ni kituo cha mwisho kabisa watu kupumzika wanapotoka na misafara mbalimbali ya kuwaleta ndugu zetu ambao wamekwisha fariki. Mambo vipi brother?
Fresh, inakuwaje?
Safi. Pole kwanza na msiba ambao unausafirisha.
Mimi nimeshapoa.
Unaitwa nani na shughuli yako ni ipi kwenye huu msafara?
Mimi naitwa Hemedi Hashim, ni dereva wa Costa hiyo hapo ambao umeiona DZQ 368.
Na kuelekeza wafikishie ndugu yao ambaye ni marehemu. Kwa nini wanapenda eneo hili na sio eneo jingine?
Aha, eneo hili ni kwa sababu eneo ambalo limechangamka na huduma zipo, kinywaji ambacho unakitaka unakipata, chakula kipo, kwa hiyo tumezoea hivyo. Huyu alianza muda mrefu, kuna ile nyingine iko chini pale nyuma pale kidogo hakujachangamka, sio kama hapa. Kwa hiyo hapa ile watu wa hapa wanajishughulisha na biashara zao, wanapata riziki, na sisi tunavyoleta wateja kama hivyo tunazidi kuongeza wingi wa watu. Umeona, hata mauzo kidogo yanakuwa yanaenda vizuri.
Na hapa unaweza ukakutana na Costa ngapi kwa siku labda?
Hapa leo kwa sababu leo ni Jumapili, leo Costa zitakuwa sio nyingi, yani watu wengi, yani siku kama leo kusafirisha na kwa sio hivyo. Umeona?
Kwa hapa zinaweza
Nyuma nimeacha gari nyingi sana, huku nyuma nimeacha kama gari 15 hivi ambazo zinakuja.
na zote lazima zilale hapa.
Lazima zitakuja hapa. Yani hapa, yani ukikaa baada ya kama dakika 40 hivi au 50 utaziona tu.
Na kitu gani ambacho wanapenda zaidi hapa? Vinywaji, chakula? Na kama ni vinywaji, ni vinywaji gani na chakula ni chakula gani?
Aha, hapa wengi wanapenda kwa ajili ya ni nyama hapa. Vinywaji inajulikanika tu, mtu kama ni upepo wako, kama unalewa fresh, kama ulewi hivyo. Unajua wengi ambao utakuta mwingine ana furaha, mwingine ana majozi, binadamu tumeumbwa tofauti. Alafu na masiku ya matukio, inawezekana kama hapa leo nimebeba msiba, mwingine yupo huko leo anafanya harusi hivyo.
Okay. Nyinyi madereva inawasaidiaje mnapokuja kupumzika hapa hivi?
Kwa sababu unapokuja kupumzika kama hapa sasa hivi mimi nimefika muda huu saa 8. Nachukua loji napumzika mpaka saa 12 hiyo. Nikiamka mwili una nguvu, nasogea eneo la tukio.
Wenyeji wanasemaje? Ni kwa ajili tu ya chakula na kupumzika ama kuna taratibu zao ambazo zinasababisha wao waingie alfajiri kwenye maeneo yao au asubuhi?
Kwenye wengi kuna mengi brother, ushanielewa. Kwenye wengi kuna mengi. Kwa hiyo kila mtu anajua kwamba anapata riziki vipi hapa. Kama unavyoona kuna dada zetu saizi wamependeza, wanang'aa, wanapita hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi.
Huu ni mwanzo tu wa kuletea exclusive taarifa za kitofauti na za kipekee kuhusiana na safari ya msiba huu ambao umewapoteza wapendwa wetu 21. Exclusive kama hizi huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote zaidi ya Global TV, channel namba 1 ya mitandaoni ambayo ina wafuasi zaidi ya milioni 4 hivi sasa. Mimi naitwa Korumba Lebabas, mwandishi msomi. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Safari bado inaendelea ya kuelekea Rombo kwa ajili ya kuungana na Watanzania wengine kwa ajili ya kuwapumzisha ndugu zetu.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawatangazia wadau wote kuwa tarehe 8 hadi tarehe 10 Machi 2023 kutakuwa na kongamano la kimataifa la kisayansi la maji, yani Second International Maji Scientific Conference, litakalofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Wadau wote mnakaribishwa kujisajili kwa ajili ya kuhudhuria kongamano hili kama mshiriki wa kawaida, kufanya mawasilisho na maonesho ya kitaaluma na biashara, au kuendesha warsha na semina kupitia linki ya kujisajili inayopatikana kwenye Tovuti ya www.jwempo.ac.tz. Aidha, wadhamini wote mnakaribishwa kudhamini kongamano hili ambalo ni muhimu sana kwa uendelevu wa sekta ya maji nchini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0654 136 369 au 0657 973 237 au 0786 801 863.